Jina naitwa Rajab Bori, Vice President, Tanzania Tennis Association. Mashindano haya ni mashindano ya watoto wa miaka 12, miaka 12 yaliyofanyika Tanzania, Dar es Salaam, ambayo yana nchi zilizoshiriki ni nchi kama 8, nchi Tanzania ikiwemo ndani. Katika mashindano haya ni mashindano ya East Africa and Central ambayo yanajumuisha nchi zilizokuwa katika zone ya 4, zone 4. Zone 4 ambayo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Comoro, Seychelles, Ethiopia, halafu Burundi, Rwanda. Yeah. Hizo ni nchi ambazo zilizokuwa katika zone 4, na katika mashindano haya yanasaidia kukuza vipaji vya watoto, na haikuwa rahisi kuyaandaa, kuwajenga watoto kwa mfumo wa mashindano ya dunia ambao ni Davis Cup na Billie Jean King, ambao mashindano hayo wanacheza mmoja mmoja, mechi mbili na doubles moja, ambayo ni kama vile vile wanavyocheza mashindano ya dunia ambayo yanakuwa ni nchi kwa nchi, nchi inacheza na nchi nyingine. Pamoja na kwamba ni mashindano magumu, sio tu uwanjani, na changamoto za kuandaa ni kubwa sana. Tunashukuru serikali inatusaidia kupitia Baraza la Michezo, na tunaona mama yetu pia ni mwelewa wa michezo, kwa sababu hata ukiangalia chani, mashindano ya chani haya yameanza na tumeanza vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Tanzania inapewa kipaumbele sana kuhosti mashindano kutokana labda na rekodi yetu, kwa sababu haya mashindano nchi zote unazoziona wamejaribu kuomba, lakini tumerudishiwa tena sisi Tanzania kwa mwaka mwingine. Ni mwaka wa pili huu tunahosti. Nafikiri ni kutokana labda na nchi, taswira ya amani ya nchi yetu inatusaidia mashindano, kupewa mashindano ya kuhosti kama haya, na vile vile hospitality yetu imekuwa ni fantastic, kwa sababu sio tu mashindano yaliochezwa hapo uwanjani na Tanzania upande wa wanaume tumefika nusu finali, upande wa wanawake wame maintain nafasi yao, na wote sio tu kwa kuja kuona timu zao zimecheza, wamefurahia hospitality yetu na wanaomba tu host tena mashindano mengine. Mpaka sasa hivi Tanzania tupo mstari wa mbele katika zoni yetu ya 4 kwa kuandaa mashindano. Kwa wanawake mshindi wa kwanza alikuwa ni Ethiopia, ambao Ethiopia walicheza na Kenya. Alafu kwa upande wa wanaume mshindi wa kwanza alikuwa ni, kwa upande wa boys mshindi wa tatu tuanzie ni Tanzania, Kenya na Burundi alikuwa mshindi wa kwanza.
Jina langu naitwa Sumaya Ismail Hassan, ni mchezaji wa Tanzania. Mashindano yalikuwa vizuri, lakini tumejitahidi, ni hivyo.
Sawa. Umeonaje changamoto, ushindani ulikuwaje?
Ushindani mzuri, hauna shida yoyote.
Na timu ya Tanzania mmefanyaje katika mashindano?
Tumepambana, hamna lingine la ziada.
Okay, malengo yenu yametimia au nini ambacho mmekiimprove katika mashindano haya?
Tumekuwa mshindi wa tatu, lakini tutajitahidi mpaka kuwa mshindi wa kwanza.
Okay, na kwa sasa nini ambacho mnakiangalia kama wachezaji wa tennis?
Tunaangalia uzoefu wetu kwa ajili ya wapinzani wenzetu.
Sawa, waambie chochote wanawake juu ya tennis.
Tennis ni mchezo mzuri na wanawake msipende kukaa sana nyumbani, but kuna vitu vingi vya kufanya.
My name is Egan Jijanu, and then I am 10 years old. I came to this tournament to represent Tanzania and to play for the country. The tournament was good. I play a lot of matches, and I won most of them. All the matches I played had a lot of were very tough, except one which was in the first round against Comoros, and that's it. They didn't do pretty well. They were ranked number 6, and And then I think they'll improve better the next time. Tennis is an educational and fun game which allows you to relax your body and go outside for more fresh air and wilderness.
Jina langu ni Muyenze Kahi, ninatoka Kenya. Hii mashindano ilikuwa poa, tuli enjoy. Mapana ilikuwa sawa, two courts zilikuwa na shida kidogo but ilikuwa poa. Kenya ni country poa, unaweza kuja, you'll enjoy.
Kwa majina naitwa Hassan Chande, ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 12. Mashindano yameisha ya Afrika Mashariki ambazo nchi 8 zimeshiriki, na kwa Tanzania tumefanya vizuri, tumekuwa washindi wa tatu. Malengo ilikuwa ni kuwa nafasi ya kwanza ama ya pili ili tuweze kufuzu mashindano mengine. Ila vijana wamepambana, tumefikia hapo mshindi wa tatu. Kiufundi vijana wameimprove. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi tunaandaa timu yetu kwa ajili ya mashindano mengine ya kimataifa na mashindano madogo madogo ya ndani pia. Na lengo la mashindano haya ilikuwa ni kufuzu kwa ajili ya mashindano ya Afrika ambayo yatafanyika na mwezi wa 10 kule nchini Morocco. Hilo ndio lilikuwa lengo. Kwa hiyo kwa mashindano nchi mbili ndo zimefuzu. Imefuzu Kenya kwa wavulana, lakini pia na Burundi kwa wasichana imefuzu, Kenya na Ethiopia nao wamefuzu. Kwa hiyo yeah.
Sawa. Kwa hiyo Tanzania tunajipanga vipi kwa mashindano yajayo, na ikiwa lengo letu la kufuzu halijatimia katika mashindano?
Sasa hivi tunachojipanga hapa ni kutrain tena, kama nilivyosema pale, tunaanza mazoezi, tunajiandaa kwa ajili ya mashindano mengine.
Nini naambia Tanzania juu ya tennis?
Cha kuambia Tanzania watunge mkono, kwa sababu tennis pia tunafanya vizuri mno. Vizuri kwa sasa hivi, lakini pia na tunakaribisha Tanzania wajiunge na tennis. Sisi kama TTA tuna program kwenye mikoa mbalimbali, Arusha, Morogoro, lakini pia na Kilimanjaro, Dodoma pia naye. Kwa hiyo tunaomba Tanzania waende wakashiriki. Mazoezi ya tennis ni muhimu sana.
Watoto waende kule kwenye viti wakapumzika, alafu tunawaita moja moja, wanakuja na mziki ili tunapata video.